Siku chache za nyuma Harmonize aliwahi kuposti kupitia Instagram account yake akaandika kwamba mwanamke yeyote ambaye atakuwa naye kwenye mahusiano naye kwa sasa ni lazima atamzawadia gari ya kifahari na ni lazima atampa utajiri, au sio? Comment zikawa nyingi, maoni na mapovu ya wabongo yakawa ni mengi kweli kweli. Sasa hii leo Harmonize ameamua kuvunja ukimya na kumtangaza rasmi huyo mtu wake ambaye aliye naye, na kwamba kuna ndinga ambayo tayari amekwisha iagiza gari aina ya Range kali kabisa, na bei pia amekwisha weka wazi hadharani. So bana, yajayo yanafurahisha. Kabla tujakwenda kuona mchongo mzima, mimi naomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwapitwe stories zote za burudani kila siku. Anyways, mchongo mzima ni kupitia official account ya Instagram ya Harmonize. Kupitia Insta story yake ameweza kushare na sisi chat ambazo alikuwa akichat na wasambazaji ama madalali tunaweza tukasema, ama wauzaji wa magari, ambaye chat hii imeanza kwa message ambayo inasema kuna mtoto wa mtu anataka kuwa boss. Ushaona? So hii inaonekana ni message ya huyo I mean ya Harmonize. And then huyo muuzaji wa magari akatuma emoji za kucheka, then akaandika kiasi cha pesa ambacho hizo gari zinauzwa, kisha akaficha na emoji ya akatuficha ili tusione, then akamtumia screenshot. Ndinga ya kwanza ndo hiyo hapo kama ambao unaiona, bonge moja ya Range ni Range ya 2018, au sio? Hii ni P380 R Dyna, ni gari used lakini ambayo ipo kwenye good condition kama namna ambavyo unaiona, na of course ni gari kali, gari ya kisasa kabisa kabisa. So bana, kuna mtoto wa mtu kweli anataka kutajirika huko, na wauzaji wa magari wanaitwa Auto Trader, au sio bana? So Harmonize amepania, na kiasi cha pesa ambacho inauzwa ni R 1,999,900. So of course hii ni pesa ya nchini South Africa, yani hapa naizungumzia rand. Hii ni pesa ambayo iko juu kidogo ukilinganisha na pesa ya nchini Tanzania. So inaonyesha kwamba Harmonize anaagiza ndinga kutoka nchini South Africa, na tukiconvert kwenda katika pesa ya nchini Tanzania, yani shilingi, okay, kwa hii ndinga ya kwanza bei yake ni sawa na 152,290,284. So hii ni milioni 152 aisee, si kitoto. Noma sana. That's why Harmonize akadai kwamba kuna mtoto wa mtu anaenda kusajirika. Lakini tukiachana na hiyo ndinga ya kwanza, kuna ndinga ya pili hii hapa ambayo na yenyewe pia ni ndinga aina ya Range, Range nyeupe hiyo kama ambavyo unaiona, moja kati ya gari za kisasa kabisa, na kiasi cha pesa ambazo inauzwa ni rand 1,299,000, na tukiconvert kwenda katika pesa za Kitanzania inakuwa ni sawasawa na shilingi 179,857,331. So milioni 179 si kitoto aise, eh? Zimepishana kidogo tu na ile ndinga ya kwanza. So of course kuna mtoto wa mtu anakwenda kutajirika hapo, ambaye Harmonize kama Harmonize mwenyewe hajataka kutuweka wazi. So unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuendelea kukaa karibu na stories za Bongo, channel mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata updates zote za habari za burudani pamoja na breaking news zote all over the world. So ladies and gentlemen, please subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili uwe karibu na mastori yote ya Bongo.